Alikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa tajiri. Huyo jamaa hakuwa maskini. Biblia inasema alikuwa tajiri. Maana yake alikuwa na fedha inayomtosheleza, sio mtu wa kulia njaa. Zaidi sana, Biblia inasema mtu huyo alikuwa anakula chakula kwa anasa. Kula kwa anasa maana yake ni kula kile ambacho moyo wapenda kula. Maana tumetofautiana ulaji. Kuna watu wanakula ili washibe wasije wakafa, na kuna watu wanakula kile ambacho moyo unapenda kula. Mtu anayelinda asije akafa anakula chochote, hata kama akijaiva vizuri na hata kama akimtoshelezi, maadamu amelinda sife, anakula. Lakini kuna mtu anakula kile ambacho moyo wake wapenda kula, na sio lazima amalize. Ndio maana Biblia inatuambia alivyokuwa anakula mpaka makombo yanaanguka, alafu Lazaro masikini alikuwa anakaa mahali pale, anaungana na mbwa wa yule tajiri, wanakula yale makombo, alafu anamsaidia na masikini kupangusa usaha kwenye vidonda vyake, yani wanashushia baada ya kula makombo ya ugali. Kuna watu wanaanza kusikitika, wale vinywa vyao. Muulize mwenzako, naona kinyaa? Unapohubiriwa neno usiwe na kinyaa hapa, maana mbuge anatembea tu. Piga makofi kumhubiri tena jioni ya leo. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Huyu tajiri, moja ya sifa nyingine iliyomfanya aonekane ni tajiri, Biblia inasema ya kwamba alikuwa anavaa mavazi ya zambarau. Katika enzi ya Agano la Kale, mtu ambaye alikuwa anavaa mavazi ya zambarau walikuwa ni watu wachache, walikuwa ni wafalme na makuhani, mavazi maalum. Ndio maana makasisi mpaka leo, maaskofu mpaka leo, utaona ile mikanda yao, ile mishipi wanayofunga na kofia zao za mavazi yao, lazima wa mix na zambarau. Wanaenzi vazi ya kikoloni la makuhani na wafalme la Agano la Kale. Sema amina. Kwa hiyo mtu aliyevaa mavazi hayo alionekana ni tajiri, ana fedha. Yule tajiri aliendelea kutesa dunia yake kwa wakati huo, anafanya anachotaka, ana fedha. Asifiwe. Sasa wanawanywesha na mbuzi wao, kisa amepata, akiishiwa anaenda kutafuta kisamvu kinauzwa wapi? Ndio shida ya maskini naye. Lakini tajiri analinga anavyotaka. Tajiri aliendelea kuishi maisha ambayo yanaonyesha ni katili, maisha ya ubinafsi. Hakujali maisha ya yule maskini. Anapokuja Lazaro pale nyumbani, analia, anampa makombo. Hakutaka kumtengea sahani wala chakula chake. Aliendelea Lazaro anaenda pale na mavidonda yake, anakula makombo ambayo mbwa pia wanakula. Yule tajiri na mke wake na watoto wake walikuwa hawajali maisha ya yule maskini. Analingia hali alionayo, hajali utu, hajali ule binadamu. Hayo yalikuwa maisha ya yule tajiri. Watu wa Pongwe tuko pamoja. Lakini naomba uelewe jambo moja, usizani watu wa namna hii walikuweko tu zamani. Hata leo katika miji yetu kuna watu hawajali maisha ya watu wengine, ni wakali, ni wakaidi, ni wakorofi, hawajali cha jirani wala cha nani wala uhusiano na nani. Nataka unielewe, kupo kufa usipotaka kubadilika na kugeuza maisha yako kwenda kwa Yesu na kumfanya Yesu abadilishe maisha yako, mustakabali wako wa mwisho hautakuwa salama.
Wapongwe kwa nani? Masikini wapongwe kwa nani? Matajiri wapongwe kwa nani? Mashangingi wapongwe kwa nani? Wachawi wapongwe kwa nani? Warabangi wapongwe kwa nani? Wapiga ramli wapongwe kwa nani? Wapiga zongo wapongwe kwa nani? Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu aliye hai. Kwa sababu ya magonjwa aliyonayo na yale mavidonda aliyokuwa nayo, Lazaro alikuja akafa. Unajua maskini wengi huwa wanakufa kabla ya muda wao kwa sababu ya kukosa fedha za matibabu. Kwa mfano leo usipokuwa na bima, vipimo vingine hata ufanyeje huwezi kupewa, labda watu wakusaidie. Kwa hiyo unaweza ukarudi nyumbani ukasema namwachia Bwana, lakini kumbe ndo unaagaaga ili upumzike kwa amani.
Akazikwa kama wengine wanavyozikwa. Haijalishi walihudhuria wengi ama hawakuhudhuria, haijalishi walikula ubwabwa ama hawakula wakati wa mazishi, haijalishi walitupa, maadamu walifukia, mtu wa watu alizikwa.
Lakini ilikuja na yeye yule tajiri pamoja na maisha ya nasa na ugara na ukula, fedha alionayo, magonjwa na kifo hakina uchaguzi, kikampitia. Si aliumwa kifua kikuu, si aliumwa safula, si aliumwa na minyoo, si aliumwa ugonjwa gani yule baba wa watu, na yeye huyo ti akafa. Watu walikusanyika wakaomboleza, ni mtu mkubwa, watu wanalia. Inawezekana alitengeneza jeneza zuri, kaburi wakajenga na marumaru, wakaweka sawasawa, wanazika na mashine kwa kuteremsha kwa gia, lakini tajiri amekufa, wakazika na yeye.
Kuna vitu ambavyo Mungu ametuwekea kitendawili. Moja, kuzaliwa, wote tunazaliwa. Sema amina. Masikini anazaliwa, tajiri anazaliwa, na wote tunatoka tukiwa na suti inayofanana. Hapo hakuna mjanja. Mwache Mungu aitwe Mungu. Nasema mwache Mungu aitwe Mungu.
Haichagui una kitambi ama ni kembamba ama wewe ni midi wa mfiga, wote wanakufa. Piga makofi kwa Baba aliyetukuka.
Tajiri akaondoka na mali akaziacha, akaacha nyumba yake, akaacha mlembo wake, akaacha magari yake, suti za zambarau zikaachwa, jamani, na meza nzuri aliyokuwa nakula kwa anasa hakuna, akaacha yote, akaondoka mzima mzima kama wengine waliondoka wakina Lazaro. Lakini kituko kinasema hivi, huko tunakokwenda mwenye maamuzi ni mmoja, anaitwa Mungu aliye hai. Lazaro alipokufa, maandiko yanasema alikwenda moja kwa moja akachukuliwa na malaika, kwa kuwa alikuwa na hofu ya Mungu pamoja na umasikini wake, alimpenda Mungu aliye hai, alitubu dhambi zake, alikuwa anamwabudu Mungu. Kwa alipokufa, malaika wakatumwa wakamchukua Lazaro, akaenda kukaa kwenye kifua cha Ibrahimu, akatulia, ametulizwa. Pepeti peti, Lazaro umekuja, pole mwanangu, pamoja na vidonda. Huku hakuna vidonda, huku hakuna ulemavu, huku tuna sura ile ya roho ya mbinguni, huku hakuna magonjwa. Lazaro furahi, angalia lile ganda la mwili umeliacha, umezika kule, umekuja uko fiti. Lazaro pumzika. Lazaro na raha yake mbele ya Ibrahimu. Lazaro na raha mbele ya Ibrahimu. Biblia inasema yuko pale anafarijiwa baada ya tabu zake, baada ya mateso ya dunia, baada ya umasikini, baada ya kubezwa, baada ya shida zote, yuko kifuani kwa Ibrahimu, anapumzishwa, anafarijiwa. Haleluya! Heri yako wewe uliyemwamini Yesu.
Maana ukifa hata leo waenda peponi kwa Baba. Utaachana na dunia, utaachana na mateso, utaachana na malaria, utaachana na masumbufu, unakwenda kwa Baba aliye hai. Changamka wewe uliyemwamini Yesu, maana umechagua fungu lililo jema, maana umechagua fungu lililo jema. Ndio maana leo ninawapigia kelele watu wengine wapongwe, waache imani ambazo hazina kuokoka, waje kwa Yesu, waje kwa Yesu, wawe kama sisi tulio wasafiri wa mbinguni. Oh, haleluya!
Watu wapongwe kwa nani? Wazee wapongwe kwa nani? Vijana wapongwe kwa nani? Warabangi wapongwe kwa nani? Makofi kwa Yesu aliye hai.
Sikiliza watu wapongwe. Biblia inasema yule tajiri alipokufa na yeye alikwenda moja kwa moja akachukuliwa kwenda mahali pa mateso, mahali penye moto mkali.
Unajua yeye alijua raha zitaendelea na kule. Alijua nako kule labda atavaa nguo za zambarau, kwa kule labda atakula vizuri.
Kama wengine wanavyoamini. Mtu mmoja ni mshangaa, anasema kule tukifika tutapewa na pombe. Hamjui kwamba kutakuwa na pombe? Si mmeziona hizo clip wanazirusha huko duniani? Kasema kama ni mbingu hiyo mimi siendi, nina mbingu ya raha isiyo na pombe. Haleluya! Wacha wewe. Kuna wengine wanasema mbingu yao wakienda watakuwa na wanawake. Kazi ya kuoa unafikiri mchezo, kuulizwa bajeti kila siku, mandazi, nyanya, kitunguu, sabuni. Mimi sitaki, naenda kwa Baba aliye hai, mahali penye raha hata milele. Oh, haleluya! Wewe unataka wanawake wakuulize tena watano, shauri yako. Utatabika hapa na huko nako kwenda utadaiwa tena. Shauri yako.
Ongeza makofi kwa Yesu aliye hai. Mimi naenda mbinguni, navaa mwili kama malaika, nafanana nao, mwili usiotaka kuoa. Biblia inasema inakuwa bibi harusi wa Yesu, wala si mume tena. Oh, nina raha ya kukaa na Yesu aliye hai, kukaa makao ambayo hakuna kuoa wala kuolewa wala kuumwa wala kuzeeka, wadumu milele kama Mungu alivyo wa milele na milele. Huko ndiko nakwenda na huko ndiko napigia debe Waafrika wote, watu wa Pongwe wote, ebu unga tera, twende kwa Yesu, twende kwa Yesu, twende kwa Yesu, tukaupate uzima wa milele. Oh, haleluya!
Jamani, mbona wakati wa ngoma zile za vidogori vya usiku mnaitana? Mimi naita kwenda mbinguni. Haleluya, haleluya! Watu wanaitana ngoma za usiku, mimi naita watu twende kwa Yesu. Nasema naita watu kwenda kwa Yesu, naita watu tuunge msafara kwa Yesu. Oh, haleluya!
Oh, mimi naendelea,
nisikilize. Biblia inasema ya kwamba yule tajiri akiwa yuko mahali pa mateso, anaungua, anaona moto, hana raha tena. Akajaribu kuinua macho, anatazama mahali, akamwona mheshimiwa Lazaro anafarijika. Haleluya! Akatazama vizuri, akamwona kumbe yuko na Ibrahimu mzee wa imani. Ngoja nimwite Baba Ibrahimu. Aha. Nakuomba baba, mtume huyo Lazaro, unajua nilikuwa namfahamu, tulikuwa naye mtaa mmoja, alikuwa anakula pale nyumbani kwangu. Kwa hiyo namfahamu sana Lazaro. Inawezekana alijitahidi kusema Lazaro hai. Lazaro hai, Lazaro hai, anakuta Lazaro anafarijika, wala aseme hai. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro amuitikii yule tajiri, maana anakumbuka alivyomnyanyapaa, anamshangaa tu na mateso yake. Biblia inasema Yule tajiri akaendelea kuomba.
Kwa Lazaro hawezi kuja, akasema naomba mwambie niletee maji angalau tone tone liniburudishe. Akamwambia haiwezekani. Akaona mzee aelewe, akamwambia mzee, hapa unajua nateseka sana, hapa moto ni mkali. Mtume huyo anamfahamu, akasema haiwezekani. Kilichoendelea ni hiki, akaendelea kumwomba, kama haiwezekani basi ninakuomba kwa hali ninayoiona mahali hapa na mateso yalivyo, basi ninakuomba mtume Lazaro aende nyumbani kwetu. Wako watano, yaani hawamjui Mungu kama mimi kaka yao. Mtume Lazaro wanamfahamu, walipokuwa wanakuja kunisalimia walikuwa wanamkuta pale mlangoni. Mtume akawaambie kwamba kaka yenu alimkataa Mungu akiwa duniani, kula anateseka, moto unamuunguza, ameharibika. Amueni leo kama mimi nilivyoamua nikiwa hapa duniani. Ibrahimu akamwambia huo mchezo huko haupo. Yaani watu hawafokagi kwenda kuhubiri duniani. Kuhubiri duniani ni wale wale walionao pale nyumbani. Kwa hiyo kama wasipomsikiliza Musa na manabii walioko huko, hawataweza kuja huku, wataungana na wewe kaka yao. Kuna kitu cha namna hiyo. Sikiliza, nasema hivi, amua leo kumwamini Yesu. Mwamua leo kumwamini Yesu. Yule tajiri alikuwa analingia mali alizonazo, aliona ndio raha, ndio fahari wake na utajiri wake, alijikuta yuko mahali pa mateso. Sikiliza watu wa Pongwe, usipotaka kutusikiliza leo, tunaonena na wewe neno la Bwana leo, na wewe utakwenda mahali pa ziwa la moto. Wewe endelea kusema mwenzako, mimi nimekata shauri. Amina. Mimi sio mwenzako, maana nimeamua kukata shauri. Ni kweli nitakula mchicha na ugali, nitafanya kazi, tutaonana, lakini siku ya kufa kwangu naenda kwa Mungu aliye hai. Lakini wewe utakwenda ziwa la moto. Kwa hiyo ni tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza watu wa Mungu, katika andiko tulilolisoma linafunua vizuizi vya watu wengi kuto kumwamini Mungu aliye hai. Moja ni maisha ya anasa. Kuna watu wanasema nitaachaje Bwana raha zote za dunia? Wewe ziponde tu, lakini na wewe utapondeka. Raha za dunia haziishi. Nataka nikwambie, starehe za dunia haziishi. Uliwakuta watu wana starehe zao, utawaacha wanaendelea na starehe zao. Starehe za dunia haziishi, maisha ya anasa hayaishi. Lakini nataka nikwambie, ukitaka kuwa salama hapa leo na huko unakokwenda, amua leo kumwamini Yesu wa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anasa hizi hazitaisha. Utakunywa pombe na utakuja kufa, utaiacha na ziwa la moto utakwenda. Wao nafikiri wote weupe, wengine ni mikorogo, ni weusi kuliko mimi. Sasa wewe rangi na kuchemsha, shauri yako wewe, endelea tu, wewe endelea kucheza nao. Hizo mashine nyingine zina wembe hizo, utakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe, anasa hautamaliza, warembo hautawamaliza, maisha ya dunia hautatosheka, moyo Mwanadamu una tabia ya kutokutosheka, kutokuridhika, lakini suluhisho la maisha hapa duniani ni kumwamini Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yako kabla ya kifo chako. Achana na uchawi. Uchawi ni ushamba. Ukiona anachezea mavi anaenda kutega, si ushamba huo? Mtu akitembea mara anasema subiri, amekanyaga wapi mguu, alafu nachukua enda kuchukua udongo. Huo si ushamba huo? Uchawi ni ushamba. Wanaroga hata vitu visivyoeleweka, yaani wanaroga hata vitu ambavyo havieleweki. Niliwahi kuambia kuna ndugu yetu mmoja walimroga Exos hata isitoe choo. Wanaroga hata kitu ambacho hata kukisimulia kinasumbua. Sasa wewe unafaidika nini? Umemroga mtu anakula hawezi kwenda chooni, una raha wewe? Sasa nenda ukakisafisha kitoe choo, hata kukishika huwezi. Uchawi ni ushamba. Ukitaka kuelimika, uchawi uondokane nao na uwe salama, njoo kwa Yesu aliye hai. Si mnajua ndugu zangu, au nyewe hamjui? Watu ngapi wanafanya biashara alafu hata nyanya lenyewe wanakopea, hata bao la nyanya za shilingi 1000. Mchawi hana nidhamu kabisa. Nasema mchawi hana nidhamu kabisa. Kwa nini soko la Tanga pale halikui la Pongwe? Mabao yanaanza yanaishia njiani. Nenda miji mingine, huu mji ni wa muda mrefu, ni kati ya tumiji twa kikoloni. Tungekuwa na soko matata hapa, hakuna soko, kisa uchawi. Uchawi ni umasikini, uchawi ni ufukara, uchawi ni uchafu, uchawi ni ujinga, uchawi ni ubovu wa akili, uchawi ni vitu visivyofaa. Watu wakitaka uwe salama, leta uchawi wako kwa Yesu, leta matunguli yako kwa Yesu, tutayapiga moto kwa jina la Yesu na wewe utakuwa salama. Ndiyo maana niko Pongwe hapa. Hiyo ndio kazi iliyonitoa nyumbani. Piga tena makofi kwa Yesu aliye hai. Wanasema nahangaika, babu yangu alikuwa na matunguli, mama akapokea na shangazi na akapewa. Sasa wamenichagua, wamesema yapokee, mimi siwezi, lakini ananifuata, niletee mimi, nitayamaliza. Mikoba itakuwemo tena nyumbani kwenu. Wewe unaogopa kulaniwa, mimi kwa jina la Yesu nalipua moto mikoba kwenye ukoo wenu, mwisho. Wewe unaogopa mikoba tena vibuyu, unakipasua na kuwasha moto. Nasema mwamini Yesu aliye hai. Watu wa Tanga mwaminini Yesu aliye hai. Watu wa Pongwe mwaminini Yesu aliye hai. Watu wa Pongwe mkubalini Yesu aliye hai. Achana na imani zisizo na dira. Imani ya kweli ilianzishwa na Baba wa mbinguni, akamleta Yesu kwa upendo wa pekee, ili mwanadamu kila anayemwamini asipotee, bali ana uzima, hata uzima wa milele. Ulimwengu hauhukumiwi. Yesu hakuja kuhukumu, alikuja kuokoa. Unachelewa nini? Njoo Yesu akuokoe ukaupate uzima wa milele. Makofi mengi kwa Yesu aliye hai. Sasa mtu anatembea na suti kama mimi nimevaa, alafu kwenye kiuno amefunga hirizi. Sasa ushirikina ni uchafu ama ni akili? Mama watu na kamimba kazuri tu, tena kwa raha likapata akiwa anacheka na raha zake, alafu ametuna anakatunukia hirizi kwenye kitovu. Ni raha, ni uchafu? Wenzenu hatuning'inizi hirizi, kamimba kakituna, tunaulizana vipi mtoto anacheze, ngoja hebu angalia kakichwa hapa, anainua ambia pole, ala la la la. Wewe mwamini Yesu aliye hai, mwamini Yesu aliye hai, mwamini Yesu aliye hai, mwamini Yesu aliye hai, ili uweze kuwa salama.
Mshangilie Baba wa mbinguni aliye hai. Simama pale ulipo. Niendelee kupiga. Kesho nitaendelea. Kesho nitakuwa namalizia jamvi langu mahali hapa. Asante Yesu. Tumalize ibada ya maombi pamoja, tumshukuru Mungu, tukarudi nyumbani, tumwalike Yesu anayetulinda usiku na mchana, tukalale salama katika miji yetu. Karibuni, karibuni. Yesu ni mzuri. Ukimwamini Yesu mambo mengi unaachana nayo. Njoo kwa Yesu watu wapongwe. Maneno haya yasianguke chini, yaendelee kunena moyoni mwako hata ukilala, yafuatane na wewe mpaka utakapofanya maamuzi, ndio salama wa maisha yako. Naomba tusogee huku watu wa Mungu. Karibuni, karibuni, karibuni wanawake tulioko hapa, msipate shida, nataka kuona hapa mbele. Tumalize, mnachelewa kurudi nyumbani. Nataka tumalize, tumshukuru Mungu ili turudi nyumbani sasa. Karibuni. Naomba tutulie sasa. Oh yes. Naomba tulia mbele za Bwana na ufunike macho yako. Funika macho yako. Nataka nimwombe Mungu aliye hai. Baba mtakatifu, Baba uliye hai, Baba usiye wa kawaida, Baba unayewapenda wanadamu, asante kwa maneno ya kutuita ili tukurejee wewe uliyetukuka. Naomba Yesu, nakuomba Baba, tawala wewe mahali hapa, jitukuze wewe mahali hapa, okoa wewe watu wa mji huu, katika jina la Yesu Kristo, Bwana milele na uliye na nguvu. Ukiwa umetulia mbele za Bwana, fundi mitambo ongeza sauti, umeishusha unaharibu muda. Kwa hiyo naomba pale ulipo, inawezekana unasema Baba, nimekusikiliza, nataka leo kabla sijafa nimwamini Yesu kama Lazaro alivyomwamini Mungu aliye hai. Naomba kama kuna mtu wa namna hiyo anasema nikimbilie kwa Yesu leo, inua mkono wako juu pale ulipo. Inua mkono wako juu pale ulipo. Yesu atakusamehe dhambi zako. Yesu atakufanyia ukarimu usio wa kawaida. Endelea kuinua mkono wako pale ulipo. Wahudumu, naomba mnisaidie sasa. Yule aliyenyosha mkono, naomba sogea mbele mahali hapa. Nataka niombe na wewe jioni ya leo. Sogea mbele. Sogea mbele. Sogea mbele. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Biblia inasema mwenye dhambi mmoja anapoamua kutubu dhambi zake, mbinguni malaika hufurahi, hushangilia, humshangilia Baba ya mbinguni. Hongera kwa kufanya maamuzi hayo jioni ya leo. Asante Bwana Yesu. Asante Yesu aliye hai. Asante Yesu aliye hai. Asante Yesu aliye hai. Wewe uliyepita mbele, weka mkono kifuani kwako sasa. Nataka nikuongoze sala ya kupatana na Mungu wako aliye hai. Sema asante Bwana Yesu.
Sema kwa sauti, sema asante Bwana Yesu, wewe ni Mungu uliye hai. Tazama jioni ya leo nimesikia neno lako linalonielekeza kufanya maamuzi ya kukuamini. Naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazokumbuka hata nilizosahau. Nioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ee Yesu, nitakase Baba, nioshe Baba, niwe chombo chako kiteule kwa ajili ya ufalme wako. Baba wa mbinguni, tazama ninakuomba, futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ee Bwana wa milele, naomba unioshe, maana leo nimeamua kukufuata wewe siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu Bwana uliye hai. Endelea kuweka mkono wako kifuani kwako. Wahudumu, naomba tembea haraka kabla sijaita na watu wenye mahitaji binafsi wasimame nyuma yao, ili ninapofanya maombezi yafanyike kwa watu wote. Na kama mnaamini hao wote mlishaongea nao, basi mimi niendelee ili niweze kuokoa wakati. Asante. Ukiwa umeweka mkono wako kifuani kwako, nataka tuombe neema za Bwana juu yako na rehema za Mungu, ushindi kutoka kwa Baba na uwe juu ya maisha yako. Roho za mateso, kuna vitu vinakung'ang'ania, anasa za dunia zinakung'ang'ania. Pamoja na mimi leo, ile hali iliyoko ndani inayotoka kwa shetani tunakwenda kuibomoa, tunakwenda kuiharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wahudumu, pita mbele yao, weka mikono juu yao sasa. Tunataka kuomba kwa ajili yao. Naomba watumishi wa Mungu
Wako hapo na tunaendelea kuomba kwa ajili yao. Tunaomba sasa mkutano mzima kule, inua mikono kuja huku mbele. Naomba neema kwa ajili ya watu hawa, wanapotoka hapa wasione neema za Mungu maishani mwao. Baba uliye hai, ninatamka kwa mamlaka ulionipa juu ya maisha yao ya kwamba Baba, roho yoyote inayomtesa, iwe magonjwa, iwe roho ya kuzimu, roho za baharini, roho za milimani, roho za wachawi, roho za majini, roho za mauti, Baba ninakemea, Baba ninaharibu kwa jina la Yesu. Nasema achia. Haya, nenda, panda wote, nenda, panda wote, nenda. Achia moyo wake, achia kichwa chake, achia tumbo lake, achia miguu yake. Haya moto wa Yesu, haya moto wa Yesu, haya moto wa Yesu, haya moto wa Yesu, haya moto wa Yesu. Ewe roho mbaya, haya teketea, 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 kwa jina la Yesu, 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 pokea uzima. Rose yakara hamba yako siri ya watabata hosoboria. Haya, pokea, haya, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Magonjwa achia, laana zote, mikosi yote, mateso yote, magonjwa yote, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Awe mzima tangu sasa, awe mzima tangu sasa. Tazama, majini yanaondoka, mapepo yanaondoka, roho chafu zinaondoka, roho za magonjwa zinaondoka. Haya ama wote, haya ama wote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, walioshika kichwa, walioshika miguu, walioshika akili, walioshika moyo, walioshika kizazi, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia. Yesu yakaramasaka. Yesu, asante Baba, asante Yesu aliye hai,
kwa matendo yako na nguvu zako,
kwa matendo yako na uweza wako, kwa wokovu na neema yako Bwana,
katika jina la Yesu, amen. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya ibada ya leo. Asante kwa ujumbe ulionenwa, na ninaiahirisha ibada ya leo na kuwaleta watu hawa mbele zako wanaporudi nyumbani. Baba watangulie, Baba walinde, Baba watunze, wawe na usiku wa baraka, wawe na usiku wa neema, katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi uliye hai. Watangulie watoto wako, amani yako na iwe pamoja nao wote, tuseme amen. Shangilia Bwana kwa makofi mengi. Nisikilize ratiba ya kesho.